Ebane, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, subscribe na kucomment. Hii ni KC1 mara moja. Ni kwamba leo tunakuletea jiji ghali ulimwenguni, jiji yenye thamani na mji wenye ubora wa kipekee. Katika takwimu za sasa hivi, New York au New York ndio mji ghali ulimwenguni, mji wenye thamani kubwa zaidi ya miji yote ulimwenguni. Kama ulikuwa hujui, wengi wanaweza wakafikiri ni Paris, aidha Tokyo, Japani, aidha wakachukulia Shanghai, Beijing, aidha wakachukulia Abu Dhabi, aidha Qatar, Doha. Lakini huu ndio mji wenye thamani ulimwenguni, kwani una mabilionea wengi zidi ya nchi zote. Pia vile vile ni mji wa kwanza wenye mamilionea wengi, ina maana watu wanaishi katika jiji la New York ndio watu wenye thamani kubwa kimaisha. Maisha yao makubwa makubwa ni lazima yakiwa na tawi pale New York, kwa sababu ni sehemu kubwa na ni kitovu cha nchi ya Marekani. Pia vile vile Marekani ndiyo nchi ya kwanza kujenga miji yake. Ina maana Marekani ndiyo nchi ya kwanza kujengwa zaidi na zaidi, kwani kila state ya Marekani inajengwa ya kupitiliza. Unaweza ukachukua jiji la Arizona, jiji la Arizona wala Nairobi haijafika, kwa sababu kila sehemu ya Marekani imejengwa. Na KC1 moja kwa moja leo imeanza kukuletea maeneo maalumu ya uwezo wa Marekani anayokuwa anategemea. Jiji la kwanza ni New York, kama ulikuwa hujui. Kwa sifa za kwanza na New York hizo ndo hizo. Lakini pia vile vile New York kama unavyoenda kuiona kwa mbali sana, utagundua mandhari nzuri sana inapokuwa imefika jua limechomoza. Utaona jiji likiwa na sehemu inayoitwa New York City. Ebane, ni jiji la kipekee katika ulimwengu huu tunakwenda kuona. Ni jiji lenye ushindani na ni jiji lenye mishe mishe nyingi zaidi katika majiji yote ulimwenguni. Ebane, KC1 imekutupa kutambua majiji ghali zaidi. Jiji ghali zaidi duniani lenye maisha makubwa, maisha ya juu sana katika ulimwengu huu ndo jiji hili la New York, kwa sababu unapokuwa uko Arizona, wakati mwingine unaweza ukayanunua, aidha ukanunua soda kwa $1, lakini New York utakuta soda iko kwa $5. Unaweza kwenda kununua pikipiki ndani ya majiji mengine, ukanunua pikipiki mfano kwa $2,000 aidha $3,000, lakini utakwenda New York utakuta pikipiki kwa $5,000. Hili ndilo jiji la kwanza kuwa na mabiliona wengi na ndio jiji la kwanza kuwa na mamilioni wengi, kwani wanaoishi wengi, asilimia kubwa katika jiji la New York City, wao ndio wanaonekana kuwa na maisha ghali, kwa sababu sio kila mwananchi. Asilimia walio wengi wanaotoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, jiji hili wanalikimbia kwa sababu inahitajika mtu mwenye kipato cha juu. Uhakikishe kwa mwezi unaingiza $6,000, $5,000, sio kwa mwezi unaingiza $4,000, ndio unaweza ukaishi ndani ya jiji hili la New York. Limejengwa miaka iliyopita ikiwa na ramani ya kipekee. Pia vile vile unaweza ukawa unaishi Indiana, ukaishi Missouri, ukaishi Arizona, Texas na Kansas City, lakini anayepokuwa anaishi mtu New York ana utofauti mkubwa. Sehemu kama hii inaitwa Central Park. Center Park. Center Park ni kitu ambacho kimetengenezwa, ni jiji ambalo lilitengenezwa katikati kuka kumewekwa moja bustani nzuri sana yenye mandhari ya kipekee. Hii inawafanya walio ndani ya jiji hili wakawa na afya njema kwa sababu misitu ina nafasi yake. Thamani kubwa ya jiji hili ndo uwezo wake na kuonesha kwamba yenyewe imejengwa tofauti na majiji mengine, kwani katikati ya jiji hilo kuna maji fulani, kuna bwawa fulani ambalo lina matunda, maua mazuri yenye mandhari nzuri. Ni kwamba wewe muda wote unafungua dirisha lako unapata baridi iliyokuwa mwanana. Maua haya mara nyingi yanabadilika kulingana na mazingira, na ni maua ambayo hayaguswi yakiwa yanaandaliwa bajeti ya kipekee kulingana na takwimu za mji huu. Sheria za mji huu ni sheria ambazo ni za kipekee, kwani asilimia kubwa ya jiji hili likiwa na kamera na muda wote drones ikiwa inatumika. Ebani, jiji hili ndilo jiji lenye thamani kubwa zaidi sana duniani. KC1 ikaamua kutimba na kukuletea miji bora ulimwenguni. Utakwenda kuyapata ndani ya KC1 pekee, na inakuletea na kusogeza. Subscribe na kucomment usisahau.
Ila tambua kwamba bado tunazidi kukuingilia kwa undani, kukukagulia nchi ya Marekani ilivyosheheni miji yake, nchi ya Marekani ilivyoandaa miji yake. Utakwenda kujua mji mmoja baada ya mwingine, upi ni mji mzuri, upi ambao umependeza zaidi. Lakini tukakuletea moja kwa moja New York, mishemishe za watu kama unavyokwenda kuona. Mara nyingi watu wanafurika sana mida ya jioni kujitafutia riski, lakini kukiwa kuna uchunguzi mkubwa, huwezi ukatumia chochote kile ndani ya mji huu bila wewe kugundulika. Kamera zipo muda wote. Ebana, serikali ya Marekani imewekeza vitu vingi, kukiwepo masanamu yenye mvuto, yenye kukuweka wewe, kukufanya wewe uzubae, uangalie ndani na nje ya Marekani kukoje. Anayeishi ndani ya Marekani mara nyingi anaonekana ni mtu mwenye thamani kubwa, kwa sababu Marekani ndiyo dola inamfanya mtu kuwa mwenye thamani kubwa. Pia vile vile utakwenda kujua majiji yenye thamani zaidi sana duniani na majiji yenye na nchi zenye kuthamanisha wananchi wao zaidi, zenye kuwalea na kuwapa wananchi malezi mazuri. Miaka ya nyuma iliyopita, miaka ya 1920, ilikuwepo jiji la New York, lilikuwa ni jangwa, ulikuwa ni msitu. Ebane, miaka ya nyuma, karne ya 19, aidha karne ya 18, lakini leo mji umebadilika asilimia kubwa. Ebane, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare link.